Naitwa kwa katibu wa Bunge na ninapoenda na kujua.
Huo ni utaratibu ambao umewekwa na hata wote walioitwa wamekwenda kwa utaratibu huo.
Bunge aliishi kwa utaratibu. Bunge aliendeshwa kwa utaratibu, aliendeshwa kwa kanuni. Hii nyumba ya Tanzania endeshwa kwa mtu. Ninakoenda na kujua bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za bunge hizi. Kila jambo limetajwa. Sasa hili la kwenu liko kwenye kanuni namba ngapi?
Basi tunasubiri maelekezo ya kuchukua muda kama subiri tuangalie.
Ah.
Je, ndo utetezi huo? He, shemeji.
Naam shemeji.
Ah, unatosha. Yaani utetezi ndani ya ndege. Wanasheria mna mbwembwe.
Ningetaka sinema itaipata.
Eh?
Ningetaka sinema.
Wanasheria mna mbwembwe.
Aha,
Kuna kanuni zipo, maelekezo yako, lakini utaratibu vile vile upo.
Kanuni ndio namba ngapi?
Ndio. Sio kila kitu kifanyike kwa mujibu wa kanuni.
Ah, nchi haiendeshwi hivyo.
Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo, maagizo yanayotolewa
Pale kanuni hakukuwa kimya.
na
Sasa kanuni haiko kimya, kanuni iko wazi kabisa.
Iko wazi na majina.
Mimi naitwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga.
Ndio.
Wewe?
Mimi naitwa Peter Magati.
Ndio.
Na shughulika na security.
Police officer, security officer, intelligence.
Iko wazi. Sio swali. Cha muhimu kujua tu kwamba mimi nashughulika na security.
Mimi wito wangu ni mmoja tu, kuendesha nchi kwa mujibu wa kanuni.
Ndio. Sasa ilivyo ni kwamba
Unajua ni ngumu sana kufahamu kwa sababu mnakuwa mmeshaji.
sisi tuna maelekezo kwamba
Huwezi kuishi kwa maelekezo.
sasa tunaishi kwa maelekezo.
Sababu hata hawa wako mujibu wa kanuni, au nikusomee. Hawa hapa kwa mujibu wa kanuni.
You don't need. You don't need. Maelekezo ni kwamba tukupeleke kwenye kamati ya maadili.
Sawa, mimi nakuja nakwenda.